Mfano hii mashine inakuja na sekunde 15. Ngoja nirudishe kwenye sekunde 15 uone. Nirudishe kwenye sekunde 15. Sekunde 15 rudishe hapa. Hapa tumeweka 75, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Mashine inakuja na sekunde 15 hizi hapa. Umeona? Tukisema pale tugeuze, umeona hii namba 2, huko namba 1. Huko namba 1 nimeweka jumlisha. Alafu huko pa namba 2. Kwa hiyo ukibonya hapa ianze kugeuza, itachukua sekunde 15. Je, tuangalie sekunde 15, hii alama ile alama kwenda kule chini itakuwa huko juu. Umeona? Lakini mpaka sekunde 15 utakuta sekunde 15 ni sekunde chache sana. Yaani hata hiyo chupa sijui kama itatikisika. Tayari umeona imezima. Lakini hapa hii herufi imetikisika. Ina kwamba yai halijageuzwa. Kwa hiyo mtu anajikuta umenunua mashine kwa mtu ambaye hajui kuseti. Alafu ukifika kule unaona sema bwana mashine haifanyi kazi, kumbe haijasetiwa tu vizuri kwenye kugeuza. Sasa mfano hapa tufanye setup, turudishe kwenye ile 75 ambayo sisi tuliweka, ambayo kugeuza mayai 75. Ukiweka tu 75 hapo inageuka mpaka upande wa pili. Umeona? 75. Kwa hiyo ukiseti 75 hivyo, kwa ukigeuza, tuanze hapa, tuweke hapa. Kwa hapo unajikuta lazima itageuza tu wa pili. Kwa hivyo sasa inakuwa inakusaidia wewe sasa unakuwa na uhakika yako linageuka kwa 100%. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama hapo tushafanya setting za joto ya kugeuza mayai inakuwa tayari. Lakini mtu sasa mfano hajanunua mashine kwetu, akanunua incubator hajafanyia testing. Kifaa tu hiki kinauzwa 50,000. Bado hapo ukisema labda tukutumie video shilingi 10,000 au shilingi 15,000. Umeona? Bado hapo labda tunaweza kumwambia bwana mashine ilete ofisini. Haya, wewe umechukua mashine Dar es Salaam umepeleka mkoani, afu tena mkoani unaleta unarudisha tena Dar es Salaam. Unajikuta gharama pale pale. Kwa hiyo sometimes watu wanapenda labda kununua, labda sisi tunauza 450,000. Anakuta kuna sehemu ameuza 400,000. Anaona labda zile 30 ile sisi tumemgomea, wala tumwambia sisi bwana bei ya mwisho 300,000, 430,000, atupunguze zaidi ya hapo. Anajiuliza mbona sehemu nyingine anauza 400,000? Ah, si bora nikanunua kwa 400,000. Lakini mwisho wa siku changamoto anazo kuja kukutana nazo ndio nyingi kuliko hata ile 30,000 aliyokimbia. Kwa hiyo ndio maana sisi tunahakikisha sana mtu tumuelekeze bwana, kwa nini tunakwambia sisi tunakuuzia bei tupunguze? Kwa sababu tunahakikisha tunafanyia mashine yako tunaileta katika hali ya ubora ili usipate hasara baadaye, kwa sababu tunajua tu wewe mashine yako ikikusumbua utaingia YouTube. Ukiingia YouTube utakutana na video zetu sisi ambao ndio tumetatua hizo changamoto. Kwa mwisho wa siku unajikuta umerudi tena, ulikuja kwetu kuuliza bei, ukaenda kununua sehemu nyingine, changamoto imekukuta, unarudi tena kwetu. Kwa hiyo utajikuta utaanza kuona aibu da. Umeona? Lakini sisi tunamhudumia, tunakuhudumia hata kama ulienda kununua sehemu nyingine, ulikuja kwetu ukauliza tu ukaenda kununua sehemu nyingine warudi. Lakini sisi changamoto sisi tunaona wewe utapata hasara baadaye. Kwanza cha kwanza umepata hasara, mayai yameharibika, hukupata elimu. Baadaye tena unatakiwa ulete mashine hapa ofisini kwetu, urudishe mkoa uliopo, tukufanyia setting hizo 50,000. Pia unaweza kujikuta hata umekata tamaa. Kwa hiyo tunawashauri sana watu wengi.
Kama hii hapa tayari.
Hapa nisha set, nisha test kila kitu. Kwa hapa mteja akija anachukua, anaongeza. Pia tunaongeza matundu kama hivi. Tunaongeza matundu. Haya, matundu ya hewa ya muhimu sana ya jagi.